Malakul maut hajali ahlam zako, ndoto zako, umri wako. Oh, mimi sijaoa bado, sijatubia, sijafika miaka 40, na nyumba najenga, na mtoto nalea, nimeoa jana. La wallah, hatojali hilo. Wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah. Hiyo ndio siku ambaye kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala katika aya nyingine, wajaat sakratul mauti bilhaq, siku hiyo umauti utakuijia kwa haki. Alhaq ni kwamba wewe antara almalaika, utawaona malaika katika maumbile waliumbiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Malaika maisha yako hujawahi kuwaona. Malaika ambao Allah subhanahu wa ta'ala amewapatia sifa zao, ghiladun shidad, wakali wenye nguvu, wanakuja kusimama mbele yako, madda albasar, umbali wa nguvu za macho yako. Thumma yajiu malakul maut, kisha malakul maut anakuja kuchukua roho yako. Ndugu zangu katika imani, mpaka hapo uiangalie na uilize nafsi yako. Je, mimi Allah subhanahu wa ta'ala yuko radhi na ile hali ambayo mimi naendesha maisha yangu? Uiulize nafsi yako. Lau, na hii mara nyingi napenda kuambieni, lau malakul mauti ikija na jeshi lake hapa ndani ya msikiti huu, ndani ya kongamano hii, wafunge milango yote hii, wafunge jiko kule, wafunge kila mahali, malakul maut aje hapa aseme, mzungumzaji kaa kando wewe, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, nyote nyinyi ni mayit, hakuna atakayetoka hapa. Oh, kwenye gari yangu kuna amana za watu sijarudisha. Oh, sijaswali. Oh, sijafanya. Oh, nimedhulumu. Hakuna hilo. Tuko tayari? Tuko tayari kukutana na Allah subhanahu wa ta'ala? Nani asiyejua kwamba atakufa? Hata asiyekuwa Muislamu anajua atakufa. Lakini sisi Waislamu tumeshaambiwa baada ya mauti kuna nini? Kuna maisha baada ya hapa.
Allahu Akbar.